Bana, mko on?
Si tuko on.
Tuko on.
Bana Michelle, mko on?
Yeah. Niko on vibaya sana.
Sasa niseme the beautiful ama ndakuwa namdanganya Rayo?
Eh.
Hiyo nimesikia sana, jaribu ingine.
Ala.
Eh, twende.
Walai.
Ah, sikia hii. Sikia hii. Pick up lines, ndio?
Mhm.
Ah, acha nitoke hapo. Mtancheka. Mtancheka lakini aje?
Ulikuwa sawa, ulikuwa sawa.
Hapana.
Confidence.
Rudi hapo mzee kwa pick up line.
Si usilete confidence.
Rudi kwa pick up line.
Confidence na niko na machura.
Iza bonga basi.
Uona bagingi aje msupa, tuseme umempata pale kwa nini penye unapatanga super. Alafu unataka kumnini.
Venye naweza bag msupa.
Pick up line.
Ah, mi no sura inajibonga mzee. Wewe ndio sasa uko unafaa uwekele effort sana.
Eh.
Daniel kudanganya.
Angalia kala.
Wasupa wanapenda nini Michelle? Ambie msee.
Wasipa wanapenda nini? Wasipa wanapenda kuambia venye ni warembo. Hmm?
Ataka ni uongo.
Ogo.
Hapana, msupa anajuanga kama unamdanganya.
Ah, sasa yeye but wewe si unajua sura yako.
Si mi najua mi ni mrembo.
Ola.
Sasa mtu yote akisema mi ni mrembo, mi najua mi ni mrembo.
Ah, sawa.
Unataka kuambiwaje?
Kuna confidence lakini inafaa hivyo, si kitu mbaya.
You are an angel sent from the moon.
Lakini si ni ukweli, si mi ni mrembo.
I can shoot the sun. Unacheki?
Aya, hebu acha kwanza mimi ndo niletee. Hapa naona mnataka nikaa tutamaliza kipindi.
Hebu kwanza.
Aya.
Aha.
Aya, sasa tuko nini bana? February imeanza. Jo ni month ya love. Mi niko na nini bana? Mi sijui nyinyi.
Uko na nini?
Nini? Nini? Nini ndio nini?
My favorite inaitwa Valentine date.
Oh.
They ni puny.
Bana.
Ulipropose aje mtu wangu?
Maua nini nini, si unajua money bouquet?
Ah.
Zangu zangu nyi
Wewe ulieka chwani chwani kwa bouquet, ulieka pesa kidogo.
Ya ngapi? Ya ngapi? Ya ngapi?
chwani, aya chwani mingi.
Siku hizi kila kitu ni money bouquet. Eh. Uliweka ngapi?
Niliweka karibu 20K lakini chwani chwani. Mi niko on, ndo sasa nawajali nyinyi. Unajua mnaweza kuwa mnakaa hivi kumbe mnateseka.
Unajua tulisha move kutoka bouquet za chwani chwani na mia mia. Tushatoka huko.
Msai mko?
Tushatoka huko. 200 kupanda. Hata 200.
Wewe ushaipata money bouquet?
Chill. Chill. Ni mimi sasa.
Ah, achana na mneti, azina ushaicheki hiyo shit na macho.
Si ndio?
Mnajua vile ni complex kuiunda.
Ni complex.
Si rahisi mzee.
Uongo.
Ushaitengeneza?
Usha ni easy.
Nilihire professional.
Woi, guy. Ehe.
Aya, hii month ya love. Mi nishapata love. Mi sijui nyinyi. Mi nawajali manzee. Find love.
Sasa uona dhani after your 14 sasa utakuwa happy.
We kwanza hebu jibu, umefind love?
Mi niko na nini?
Uko na love? Wow, must be nice.
Yes, wama.
Of course.
Mm?
Yesu.
Posa.
Agape.
Mm.
Si mwaka tulisema ni nini bana?
Yako Michelle.
Celibacy.
Kwani aya, kudate lazima tumdishiane tu. Hamwezi fanya kitu kingine.
Kwani celibacy ni nini?
Au uongo.
Celibacy si ni kujinyima azini.
Au uongo. Unaweza date bila kufanya hiyo stuff?
Si ndio?
Bila kusikia fiti?
Si lazima.
Walai.
Aya, si kuna different ways ya kusikia. Kwa tumeleta nani?
I refuse to believe.
Aya, we ukidate lazima unini?
Unajua inakuanga rare sana kupata watu wenye wanafikiria hivyo. Unaona?
Wala, si ndio?
Juu most of everyone wanasemanga hakuna venye utaka kwa relationship na msee na mkose kufanya hiyo stuff.
Najua manzee. Sisi ndo wale rare species.
Mi nishai date.
It's crazy.
Tulidate for a while.
Jata pia mi wanauliza kwani ni must?
Walai.
Ni must.
Wewe ni must.
Ni must.
Nginyo lazima.
Ni must. Ni watu.
Nginyo lazima usikii.
As in ukidate lazima tudishiane tu.
Lazima.
Kudate, tunaongelea hata kudate. Si ati. Unajua wewe ndio umeulizia celibacy sahi. Na alafu sawa.
As in juu unacheki.
Lakini unajua anatoka Kitale huyu kijana.
Tulia, tulia. Usicheke hivyo. Tulia.
Acha nikwambie Mish, kabla uongee. Unaona Kitale, wana kudate, unaona kudishiana wanaita kudate. Sasa dem akikucheki anasema mimi nimedate ule jamaa, mimi nimedate ule.
Si mi nimekaa Kitale by the way, nimekaa Kitale. It's bad.
Ni mbaya.
It's bad.
Ndio maanake. Sawa, wacha tu nikuelewe juu.
Walai.
Yeah.
Bana jo.
Aya, kuna hii part ya kudate, alafu kuna hiyo part ya celibacy.
Aha.
As in celibacy ni nini? Si am engaged, si ndio? Upati hiyo shit.
Hata wewe personally you engage na yourself.
Hata nikao hata
As in hata utaki.
Usisahau kusema hiyo.
ufikiri, si ndio? So huwezi niambia
Ana make valid point. Hii as in celibacy ukinyonga umebreak your shit.
umebreak your shit, si ndio?
Exactly. Exactly.
So
Hakunanga chati o ama o.
Bana.
Aya, sasa hiyo part ya nini? Hiyo part ya kudate inamaanisha kama mimi nitakuwa na date msee, siwezi sema ati niko ama niko kwa hiyo celibacy.
Mbona?
Juu ndadinyana.
Ai, sasa ni wewe na mtu wako, ni wewe na mtu wako mkae chini muamue kama mnataka kwa celibate ama hakuna.
Juu niko na msee. Njonga imesimama tu saa 9 ya usiku, mimi nitakuwa ni nafanya nini?
Okay. Mi naona hakuna venye unaweza kuwa na msee mna date na useme ati wewe uko celibate na your partner yuko celibate. Haiwezi, juu lazima tu
Haiwezi.
Kwani mna date nini?
mmoja atataka. Si mmoja atataka tu.
Of course
Hii
Hamwezi.
lazima.
shit lazima muongee pamoja.
So lazima kwanza rule number 1, usikuwe na manzi.
Hivi ndio mna cheat. Hapana, hata ukiwa na mpoa, una make sure that maybe nyi wote mmediscuss your stuff alafu mkasema, yeah, we are doing this thing, we are doing this thing.
Kuna
Auamini kuna
Hakuna.
hakuna, but hakuna msupa atakubali hiyo shit.
Walai.
hey, what?
Nyi upenda nginyo chini ya maji.
Wasipo wanaweza kuwa celibate.
Hey, mi niko celibate.
Hawezi. Ah. Kwanza venye tu unakaa hivyo already this ishaenda, si ndio?
Jamani.
Unajua si tuko na 2026 jani.
Niko serious.
Nini ishaenda, nini ishaenda?
Hapana.
Hata mi ndo nashangaa nini hiyo imeenda.
Aya, unajua lakini nini ilikufanya ukatakati kuingia kwa celibacy jani?
Ay, god damn it.
Heartbreak of course.
Mbio mbaya.
Naka nataka hivyo personally.
Unatakaje?
Heartbreak gani? What?
Kwani
Heartbreak ndio kusema nini?
Aya, ngoja.
unaweza kuwa tu utaki tu nginyo tu like
Kwani ni must? Si ndio nilikuwa nauliza ni must.
Kwani ulipata kina nani hao?
Ni must.
usikii like ni kitu tu.
Si must. Tunaweza ngoja hadi nipate mpoa.
Aya. Kuna polls zilitokea wa super in 10 girls wa saba unyonga.
Walai.
Si unakumbuka?
Wanaita tu celibacy lakini.
Hakuna celibacy, ni ma DJ. Let me show you my talent.
Sasa hiyo ndio inakuanga shida kubwa. Wanasemanga yes wako celibate lakini behind the curtains. Unajua dem,
But nyinyi wangori.
Kuna kitu nilisikia inaitwa sijui nini? Rose.
I'm sorry.
Rose ndio ile ni fulani.
Kuna comment ya mse fulani nilicheki mahali. Anasema ati dem anatumia Rose wezi mhando.
Mi sijui, usiniangalie hivyo.
But hiyo
As in, ni hata mjepata nini bana. Nimesema kitu ngori hapo bana.
hakuna. Tuelimishe. Unajua kijana wa Kitale.
Nyamji Rose Muhando. Bana.
Ni mbaya lakini ni mbaya, ni mbaya.
Dem anatumia Rose wezi.
Wezi muhando.
Alafu wordplay.
Nasikia
Mbaya.
Mbaya.
za Kitale ni za upuzi.
Ni mbaya. Wacha tu tukubali ni mbaya.
Hizo ndo ni ameshika wako
Ah, ni mbaya.
Mnifurahishe bana, support.
hakuna.
Support your own. Ndafika far mkini support.
But dileni wa kunyonga ni gani? Unajua kijana akinyonga sawa. Nyinyi mnanyonga kwa nini?
Ati kijana akinyonga ni sawa na what? Ati?
Wacha ni refresh.
Inaweza kuwa tu ulikuwa unakamua tu ng'ombe kidogo.
Mbona boy akinyonga ni sawa na dem akinyonga si sawa?
Unaona kijana wa Kitale? Aya, wacha nilete fiti.
Guys, mi hata sisemangi hizo majina.
Unacheki boy?
Ati? Unajua boy?
Boys anaweza ana access ya sex kabisa. Azina no option. But on the other hand, dem hata kuna mguu moja ama ana meno, hawezi kosa nini mse.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Si wewe unajua mwili yako? Na wewe unajua ni nini unafanyanga ndio una feel fiti.
Mi sijui.
Ujijui?
Mi sijui.
Oh, Iza.
Mi sijui.
Sorry. But what I'm trying to say ni msichana anajua kenye mwili yake inataka.
Oh, bwana.
Wewe unaweza kuwa unampatia, lakini umpatii venye mwili yake inataka.
Lakini mbona msemi?
Hata
So educate.
Unaniambia?
tukiwaambia hii si vitu ya kusema.
Niambie unataka kulambwa.
You as a man, jua kenye unafanya, jifunze, you know, learn those stuff.
Niambie unataka head nda.
Utajifunzia wapi kwanza?
Juu
Kwani
Usiposema. Tumeona nginyo ule jana chapa tu. Anachapa tu. Sasa tutalania wapi? Alafu madem ni different. Kuna boy tulikuwa naye last episode. Alikuwa anasema
alafu unajua wasichana napenda surprises.
surprise aje?
Like mshtue na kitu mpya, unacheki?
njanga begi sasa.
Stingo.
Asikie smart, asikie.
Sasa njonga mingi unatoa wapi mzee? As in, kwani unaenda kuongeza? Nyinyi loa nini ma baby oil ama sijui manini?
Wewe, kuna kitu utuambii?
Zi.
Bana.
As in, sasa umesema napenda surprises. Amezoea hiyo ndogo.
Lakini walai tena, surprise kivipi?
Kidogo nimerudi sasa na beta.
Mimi nataka kulala na chana boy.
As in,
Nikwambie nini? Unataka sasa nikwambie nini?
Surprise inatokea na stingo mpya ama.
surprise.
Mi na feel ni kama
Ama Moni Bouquet, hiyo design yangu.
hebu fanya hivyo.
Nishafanya ni masaa tu.
Kwanza hiyo iko on.
So in short mademo anapenda do.
Hiyo iko on vibaya sana. Ai, nani hapendi do? Hata wewe unapenda do.
Aya, kuna hii kitu fulani napenda do kweli.
Hata wewe unapenda do, unapenda pesa ama upendi pesa? Unapenda pesa?
Azizi.
Upendi do? Nyi mnapenda do. Najua anapenda do.
Wasa napenda do.
Kila mtu anapenda pesa. Wewe hutaki kuishi smart?
Maishi smart bila do.
Unapenda gari gani? What's your favorite car?
Mi sipendi gari.
Aya, kuna hii kitu fulani ya sidem
Mitsubishi.
Mbwa.
kuna hii kitu fulani nilikuwa nacheki mahali. Msee akasema kuna hao madem mwenye kama anataka wera anaenda anadinywa kwanza na msee mwenye ako huko ndiye apewe wera, si ndio? So difference ni nini na ule mwenye unampata club, unambaia food, unambaia drinks, alafu unaenda unamdinya.
Si wa klabu ni I feel ni fala.
Yeah, but sasa hao wana prefer huyo wa klabu than sasa huyo
Nani wana prefer?
Kupeana kwa ofisi.
wakazi. Yeah, wakazi. Juu si ni the same shit.
Nani wana prefer?
As in, saizi ukiambia as in, hata society tu yenyewe kuna hiyo part ya ude mwenye ameenda akadinyo ndiye akapewa wera ni kitu mbaya sana.
Si mbaya.
Kwani utajua aje?
Hauwezi elewa struggle ya msichana.
Sasa wewe unakubali mko na struggles.
Unaona? We, si funny.
Struggle gani? Wewe ulikuwa unataka kazi.
Oh.
Currency uko nayo ni kitu, si struggle.
Ikafika point hadi
Point gani?
Umeambiwa tu choose, umeambiwa tu before ndio upate hiyo wera
Amekuja interview, amechekiwa see, akaona kitu naweza nieka mbele ni mimi ninyoe tu alafu nimtafute.
kabla ifike hiyo point unadhani huyu mpo amejaribu mara ngapi different places.
ya kutafuta wera.
Ni hiyo point yao, si wapendi rejection. Kwani vijana si wananyimwa mboka mara ngapi?
Na tunyongi about it.
As in, maisha yetu yote ni rejection actually.
Wacha nikwambie, mnajua nyi mko sawa venye mko.
As in,
Kivipi?
You're okay with your life. Madem, lazima ukae smart.
Hiyo part yeah.
Lazima you need to look nice.
sisi hatuko okay.
Wewe unaweza rudia hii t-shirt leo, kesho, kesho kutwa, mwezi mzima na uko tu sawa.
Hiyo nani kweli?
Msichana lazima akae smart always.
Kweli kweli.
Sasa nguo zenu ni kinde 20 bob.
Bana, umekuja na crop top ya mbao.
Kuna hiyo part pia.
Alafu napiga jezi yangu ya tao 2.
Anaosha vyombo.
But anyway, nimeshakupata hiyo part ya madem. Madem bedhe wanahitaji a lot kunini bana.
But the wasichana unaweza watetea, but pia wako on the other side, beauty pia ni privilege, ni currency. So kama unaweza tumia sura yako kupata kazi, iko tu sawa.
Unaweza kuwa mrembo, let me tell you something. Unaweza kuwa mrembo, ukuwe mrembo sijui, drop dead gorgeous. Lakini bado your beauty haitakusaidia.
Kivipi?
For real, kuna yenye tu ni warembo na hakuna penye wamefika. Wako tu
Sasa ni hapa kwa akili sasa ndo penye ngori iko. Juu aya, we ni mrembo, unacheki sura yako tu weka dem, usikii na kuingiza kwanza kwa maboardroom tu already.
But hiyo ni right ama ni wrong?
Iko right. So umepewa sura mzuri.
Iko right aje?
beauty.
So kuna mtu mwenye ana qualify but hayuko mrembo.
Hiyo ni face card. Sasa ni ngori yake.
Ngori yake aje?
Aya, demu ukikuwa sura mbaya ingia daro soma.
Wendo hapana.
Enda masters PhD.
Yeah, yes, ameenda amesoma, amepata hizo manini. But again akikuja kwa wera, juu si mrembo bado apati hiyo kazi.
Juu si mrembo.
Sasa wewe ekelea kazi.
Si unaona sasa kenye nasema venye mademu wao wanasikianga.
Amekelea kazi, ameenda hadi amefanya masters, amekuja hapo kuomba kazi.
Hapana.
Wamepatia sasa ule mwenye ako na nini but ako tu na diploma.
Si easy. Ati juu tu niko na sura smart. Juu tu niko na sura smart.
Aya, kuna hii part ya ni kazi gani wewe umesomea nini? Ukikuwa sura mbaya somea kitu ngori. Walai, somea engineering za barabara, metal sijui nini, electronics huko.
Walai.
Wewe na sura yako mzuri huwezi panda post.
Kuwa tu mgori tu.
Kitu mzito.
Tusoma kitu ngori.
Unapata sura mbaya lakini amesomea vitu zenye
Sasa mi ni dem lakini
Wewe ni sura mbaya umesomea catering, tourism.
catering.
Unataka ku attract nani?
Atafukuza nini? Tourist.
Ni ngori, ni kaa vijana sasa kuna course kijana hafai kukua hapo ndani.
Walai kaa gani?
hebu sema.
Hizo makatering.
Mbona?
Aya.
Umse tu anapenda kupika.
Hivi sikatai, lakini masaa ya kuomba wera unaona tu aso hiyo daro tu, hiyo ndo competition. Aya, mkose chuani 40 ni wasichana warembo, vijana kinde.
Yeah.
Wewe utapataje kazi? Wewe uko na hoteli mzee, utachagua boy ati uboy ni mungori ama utachagua msupa?
Lakini kuna mahali, kuna pahali penye wao wana consider pia the male.
By the way unaweza
Wapi?
Kila mahali, kwani lazima kila mahali kwetu about girls?
Omwami
As in service industry haina ujanja. Club hawezi eka boy.
Oh, si sijai hata ona.
wateka boy sasa hapo akue itwaje?
Msa kuload sijui vitu.
Host, MC.
Au mabonsa.
Bouncer dem nini?
Huwezi pata bouncer dem.
Nishaiona.
Walai.
Alikuwa na sura hizi
Kwa
Kwani huyu ako na
zetu.
club.
nini?
Hapo Kitale.
Alikuwa mgori. Lakini Kitale naye
Though hakukuwa
Kuna
wako.
mbigi sana.
klabu Kitale.
Hakukuwa yeah?
Wewe unasema
Kuna klabu Kitale.
Yeah, ingine hapo inaitwa fulani
nini?
Kwani niko nchi ingine?
hapo inaitwa Forbes.
Inaitwa?
Forbes, shout out to Forbes.
Forbes iko on.
Ala, sijaijua shit. Kumbe umeendelea ndugu yangu.
Iko fiti, iko fiti.
So kumaanisha hadi lami imeingia.
Ai. Ya tusemi.
Sawa, lakini mi unajua mimi nimezaliwa no city.
Unafaa ufike huko.
No city.
Mimi nimezaliwa city manze. Sio ndanga shopping kwa mall.
Itena.
Mimi sijazaliwa Iten. Iten nimeenda ka tourist.
Aya.
Bana, aya, niko na story fulani ya upuzi.
Ilete.
Kuna nini fulani bana, pastor ako club manze. Anakata bana, alafu sasa penye ilinikasirisha si
Well,
Mbona unakasirika?
wacha niwaambie alafu mnione pia nyinyi mtajam.
pastor anakata nini? Maji.
Aya, kwa table hivi ameweka mabia.
Yeah.
Ako peke yake kwanza.
Wako wase wawili. So wanapiga story wakikunywa hii bia, alafu kuna dem tu kwa klabu zake zimeshika, akakuja amevaa kwanza hiyo nini ya Catholic ya mabrother, sijui ka dress na kitu ya white hapa.
Oh,
Dem zake zimeshika, amekuja amemwambia, pastor si uniombee. Pastor amemwambia piga magoti, amemwekea mkono.
yeah.
Klabu.
Kwani?
Kwani ni mbaya?
Kwani nini?
Wewe unasema nini?
Ni mbaya? Mi sioni kama ni mbaya.
Holy Basilica.
Hakuna mbaya hapo.
Hapana bana.
Kwani ngori iko wapi?
Kuna lines zingi. Wewe unafanya nini klabu na nguo ya church?
Mimi ni pastor.
Aenda bus change.
Si nimeenda kuokoa maisha.
Kwani kukata maji ni wrong? Si mimi niko na boys wangu pastor mwingine pia.
Si nimeenda kuokoa maisha lakini. Si
Tuko hapo.
Hapana.
nimeenda kusave lives for Christ.
Klabu? Azin, aya. Hapana, hiyo kitu iko wrong.
We, kukata maji ni wrong.
Mbona ikwe wrong?
Klabu? Aya, pastor wenu mumshike klabu azin mmekata.
Mbona ikwe wrong? Mi siwezi muuliza, hata naweza kaa hapo nimuulize rada mse, like kwaje?
Ako tu on. Si ana mabebe, si ako tu na mori wake.
Hapana bana, hapana.
Kwanza unajua club ndio place yenye unaweza pata watu wengi wenye unaweza.
Azin nyi watu wa Kitale ndo akili yenu.
Convert. Ona sasa, asikia. Kuna ode mwenye amekuja hapa aombewe, si ndio?
Dem ako sherehe zake.
Angekuja kama pastor angeenda hapo.
Dem ako shughuli zake. Akacheki ndio pastor, akaona ni kaini.
Salvation inakujanga tu hivyo, huwezi jua.
Azin kuna karia ukichagua bana.
Inakuhitingi tu.
Anywhere, hata strip club tu.
Si, we relax, usijam.
Hii Kitale nini hata
We usijam, usijam. People at work.
zi.
Una change tu mind tu. Huyo dem tu ako club alafu kidogo aka change mind akasema sio ni mapasta.
People at work wewe. We huwezi jua mambo ya God.
Si niende tu hapo bana ni
So nyinyi ati mambo ya
Hata
change.
God.
labda hadi ni God alimtuma hapo kwa hiyo club, utajua aje?
Azin
Hiyo ni mambo ya God.
Utajua aje?
hii shit mnataka kuifanya sati make sense. Hakuna.
Juu ina make sense.
Iko sawa hapa si.
Aje,
Iko sawa mzee.
Ina make sense.
kuna karia ukichagua kuna vitu unawacha.
Nini hiyo?
Pastor, nyi mnataka kusema pastor anaweza kuja priest, amekuja tu club tu amekata.
Na si akaa mtu akate.
Kivipi?
Ngoja, si anakuja si ni pasi. Si ako on.
Azin mafr mbanya nye, pasi yako hapo
Si anajua God. Ataiona tu.
Kwani
anazitoka.
Uona dhani akiwa huko nje haezi ziona, ataziona tu bado.
Chezeni chini. Sasa huko pia chacha nafaa jifanye hajaona. Kuna dem tu mbele yake tu.
sivyo ndio inakuanga? Sivyo ndio inakuanga? Si wanajishikilia tu.
Hivyo ndo inakuanga.
Kwani what's the big deal?
Si ati
Hapana.
Mwanaume ataishi kwa mwanaume.
ako na macho yenye haezi ona.
Hapana, hapana.
Macho haina pazia.
Hizi ni vitu
Haina pazia lakini.
Ataiona tu.
ziko. Hizi ni vitu ziko.
Zi.
They want, hawezi kuambia obvious ati yeye unaona nini. Hawezi sema juu wako.
Ati bibi yako ameiva.
So we ngori yako ni aje? Ngori yako ni pastor ako kwa club. Ama ngori yako ni amekuja kuombeana?
Ngori yangu kwanza ni umekuja na jezi ya church kwa klabu.
Jezi ya church.
Kwani ni mbaya? Ndio watu wajue uko hapo kufanya nini.
Ndio ajue kwanza ni pasi. Instead ya mwenye unacheki cheki pasi.
Azi nyinyi ni maumbwa. Mimi kitu naweza sema nyinyi ni maumbwa.
Shida yako tu ni outfit. Shida yako tu ni outfit yake. Kama angekuwa na outfit ungejua hata ni pastor.
Thank you. Hata singeshughulika by the way.
So kwa hivyo shida ni outfit, hata si ati ako hapo. Na si ati anaombeana.
Respect aya. Respect hii nini? Klabu church yako mademo klabu akikuja wanavaa kitu decent. Sasa wewe mbona urespect hii klabu basi utoe hizi nguo?
Yo hata
Hapana.
I respect club ama kazi yenye anafanya.
Kazi anadu.
Unacheki ingekuwa mse mwingine angefanya vitu mbaya kwa giza.
Zi.
Lakini una mse tu ako on.
Anajionyesha yani.
Anajionyesha kwanza
Nyinyi
But mi yangu ni agree to disagree.
anakuja na nini ya church.
Agree to disagree. Si support na pia si ati.
Wewe una stand wapi?
hiyo kitu ni wrong.
Katikati. Unapenda sawa. Sasa Acha nisinini.
Mrs., wacha niwalete tena ingine.
Sawa. But pasta haina ngori.
Hapo kwa nguo basi, nimekuelewa hapo kwa nguo.
Hapo kwa nguo.
Hapo kwa hata ya nimekuelewa.
Hata yeye iko na ngori gani?
Zi, unajua
Si amepiga tu jeans yake sports shoe.
Shit. Aya, ebu.
Zi, amevaa hata ya ku nini kwa kanisa.
Wacha, Mish, wacha nipe
Oh.
Yeah.
msee hasira.
But siko on tu bado.
Zi.
Wacha nikupe hasira kwanza. Huu pasta yake kuja klabu kukata. Hii sadaka ni nyinyi mmechanga. Sijui kama unashika, akakuja church akasema anunuliwe gari.
Hajakuja kukata.
Tukachanga tukanunulia gari.
Tusianze story ya kanisa na kuchanga na kutoa pesa bana.
But sasa uone unakujaje kukunywa bia? Aya, sisi tumechanga tukawa 10, tukanywa kuota.
Unacheki hadi ni bia. Unacheki hadi ni bia. Bia kwanza iko na heshima.
So unaishi maisha fiti kunishinda, mimi nimekuchangia. We bana.
Aya, sawa, wacha tutoke huko
Ujenge kanisa.
Bana.
basi. Wacha tutoke huko jumekula nare.
Hakuna right. So kumaanisha next anatokea na masista. Si ndio? Sila ametokea solo.
Amekuja tu na Sister Agnes.
Bana jo. Ama ameambia kina Mokoro meeting leo ni base fulani.
Pia kwa
Itasumbua. Aya, mimi niko na wacha ni raise. Pia mimi najua nitakuiraise. Wacha niongee na Mish, ndio? Bana, aya kijana saa hii unaona venye ulikuwa unasema hii part ya nginyo and all that, ndio?
Yeah.
Sasa huyu kijana wako ajui kitu anadu.
Ajuku kitu ana?
Kitu anafanya zinaibambi udem.
Azinaje?
Acha nilete nango lingine, unataka kunipiga vita ni ndugu yangu. Mimi natetea brotherhood.
Zizi, siwezi kupiga.
Ongea, ongea.
Sikupiga vita.
Na wewe tulia, wacha ongea nisikie.
Hizi swali mimi namjua, hizi swali anauliza nataka nijishikanishe, siwezi.
Aya, sawa, ilete basi.
Aya, acha nilete hata nyingine sasa juu umekuwa fala.
Leta tu hiyo, leta tu hiyo tu.
Ola. Aya, boys ni boys wako, si ndio? Aya, hii part ya nini ya kubambi. Wewe mbona usimshow? Mbona nyi mna tend kunyamaza? Unacheki vile ulikuwa umesema ati eri uende unyonge sasa than umchapie. Bana ishe tunadua pana. Sio ni upuzi.
Ya nataka tu kunini.
Juu unajua sisi nao sisi kama kuna kitu Mungu alifanya fiti ni kutuunda. Si tukishaingia tu hivi tunaweza mwagadi na 1 minute na tusikie fiti.
Unajua una expect, ukiwa na mtu una expect anajua kenye anafanya. Na kama ajui, anafaa kuone. Sio ni mtu wake. Akuone hizo masaa yenye anapiga hiyo shughuli anakuona anabambika ama abambiki. Unasoma mtu wako pia. Unajua ni nini inamleta juu, ni nini haimbambi, unaona? Alafu si after hapo polepole unaji upgrade tu. Like si ati ni kitu lazima ukuje mkae chini ati hey babe mimi nataka missionary, hey babe mimi nataka uniingize hivi na hivi.
Ati kumuingiza hivi na hivi ni gani?
Nilikwambia hizi maswali uka
Si hapana. Inafaa ikuwe kitu yenye wewe uko willing kufanya, like bila kuambiwa ati nataka unifanyie hii na hii.
Walai.
Kuna
Angalia kitu inabamba msupa wako.
si ndio? Na kuna wasupa ni mafala wako silent
Kama kulambolambwa.
Si umlambe 1 hour hadi usikie sasa ni kama amefika point,
mode.
Amlambe wapi?
alafu tena uendelee sasa.
Unajua nyinyi hamsemi place ya kulambwa.
Ai, kwani mnataka mmeniita hapa niwapatie leakage?
Nisikia kuna mwenye anataka kulambwa sijui shingo.
Mmeniita hapa niwapatie leakage?
Zi, as in sasa. Pia hivyo iko tu sawa, sitcom.
Hapana.
Kuna chaon. Aya, kuna boy alikuwa hapa alikuwa anasema alipata boy G-spot yake iko huko kwa shingo.
Si.
Dem.
Si huyo kijana alikuwa anasema anapumulia msupa kwa shingo, msupa anaisha. So kitu kaa hiyo si tunaweza fanyaje?
Sasa si ushajua.
Lazima tu ujue vitu. Kwani wewe mwanaume hujui aje?
Vitu aje?
Cheki demu wako, cheki.
Sibonga na maboys wakuambie.
Mimi siwezi interact na shingo ya dem saa ngapi? Huku nyuma
Wezi.
Lamba hiyo, pumua kwa hiyo shingo mzee.
huku. Aya, kuna tena boys, wacha sasa wacha niwaletee hii wa bamba. Kuna beshte yangu, hadi si Mkenya, ni wa South Africa, alipata msupa mjaka. Sasa u boys venye unacheki venye nauliza, umekata kusema. Sasa yeye alifanya research yake akacheki G-spot ya msupa iko kwa vidole za mguu.
Aje.
So boys foreplay amelamba lamba vidole za mguu. Dakika kama 30. Umsupa sana kuja na nchapia, hizi ni gani? Azina amechukua time karibu dakika mbao. Unajua dakika mbao ni mbigi aje?
Amelamba mguu.
Analamba vidole anatoka hii ndogo ameenda kubwa hiyo ingine.
Oja alikuwa na njaa.
Nani alimtuma huko?
Alikuwa na njaa huyo.
Aya, so ukasema unafaa angalie facial za msupa. Aya, mguu kitikolio unafanya nini? So unabambika.
Omsupa sasa si feedback ya boy ni omsupa anacheka cheka kitu iko ni kitu na mbaba.
Kwani alikuja hapo kuchekeshana ama kudinyana?
Wezi elewa mambo ya foreplay wewe.
Oh, jadi clown kwani.
Wezi elewa mambo ya foreplay.
Hakuna cloud.
Wezi elewa mambo ya foreplay.
Walai.
As in
Foreplay ni muhimu.
Kuna unacheki ni 30 minutes. Amelambana tu 30.
Mimi honestly na value foreplay over game yako.
Walai.
Foreplay.
Unataka kulambwa.
Foreplay. Foreplay na
ataka game ni top tier.
And, oh, lakini we
unaweza kuwa na game fiti na foreplay pia ibambe, haina shida. Lakini foreplay cheza smart hapo.
Ah, cool. Sasa foreplay kikuwa on, game iko down, iko tu sawa.
as in,
Kwani nguvu yako inaishia kwa foreplay?
Sinauliza, sio unajifanya una prefer kushinda hii.
Zi.
Juu sasa kani hivyo.
Lazima ubalance.
kwani posi utachoka na foreplay?
But foreplay lazima nisikie smart.
As in unajua mimi na speak for the nini.
Kama unachoka foreplay sasa nginyo itakuwa aje?
Hata anashangaa kwani foreplay ni nini? Si unafanya tu msupa sikie fiti.
Huyu jamaa atalambana sasa mpaka aishe.
Unaona?
Mpaka utaulimi nje.
Unamwamsha.
Unajua kuna demo anadishiwa hadi wana dose bana.
But again mademo wako different.
Exactly.
Kuna sasa mwenye ataenjoy nginyo than foreplay.
Than foreplay. Juu foreplay inanikalia bana, hapana.
Wasichana ni different.
Ni different sana.
Wala.
Sasa we understand tu msupa wako anatakanga nini. But pia usikuja hapo unalamba mguu 30 minutes.
Aya. Sasa kuna wase wa 1 minute. Mimi nachekia wase wako on. So mimi naweza advise wase.
Aje?
Cheka tu. Aya, si kuna super wana prefer foreplay kushinda game. Sasa kama unajua uko na wacha niongee na wase.
1 minute
Kama ni
1 minute man.
man.
This is yours.
Sukuma agenda.
Come msikie.
1 minute man. Najua ni mbogi.
Lambana kabisa.
Come msikie.
Sasa chukua time yako manze.
Invest kwa foreplay.
Wow. Nimekana Kitale leo ni mbaya.
Cut the cameras.
Bana tu.
Internet haiwezi sahau.
Lakini sijamalizana nyinyi bana.
Foreplay. Weka bidii hapo kwa foreplay mtu wangu.
Walai. Kama ni
Alafu sasa
Msupa wako atabambika.
1 minute man tu. Lakini unapata msee hadi amenjoti sasa kwa
Hata kama no, hata kama
njonge yake haiko kwa di, kwa nini, kwa nini pudesh.
ai, sasa foreplay ya
Yeye ndiye analambana but sasa ndiye amenjoti. Yaani
but ako on. Ako on.
akoni kusema nini?
Juu sasa si
wezi si kuna vitu vingine huwezi control.
kama
Kunjoti tu hadharani. We umetembea tu, umecheki tu msupa na mafurumbanya tu.
Ndio nakuuliza. Si kuna vitu vingine huwezi control.
Kuna vitu huwezi control.
Isha kufanyikia hivyo.
Aje?
Unaona dem mbele yako alafu amekubamba ika nini?
Ikasimama. Hiyo ni normal.
Hivyo mbele ya watu.
Si ndio? Si kuna stingo ya kutaka up.
Unataka umbaoni nini ma?
Hata wewe. Hata isha kufanyikia.
Ni sisi wote, sisi wote.
Si ni normal.
Hadi sasa unaweza pata hii ninja membao.
Unataka up tu. Unajua kutaka up.
Okay. Heri nyinyi, heri nyinyi.
Njwanga.
Alafu samnadu.
Hadi nyinyi si nyi umbao.
Alafu
Anambao nini?
Wasupa
ukiona msupa amekaa hivi, jua anasikia smart.
Sasa hiyo ndo kumbao.
Wala.
Amefinyilia.
Tuache kutumia majina zingine bana vibaya.
Ni mbaya. Sasa mimi na wasupa wangadwe ni. Jukaa unakaa hivi umembao. As in, sikia, si unakumbuka ile story fulani ya wasupa wa Vaingodha? Sasa kumaanisha fala alikuwa membao. Na nyinyi mkimbao mna wetu, ndio?
Wewe unadhani hiyo kitu iko na nguvu hadi basi
Si lazima wet.
Wala.
Si lazima.
unajua venye unaichukulia ni kaa ni kitu strong. Enye akimbao itasukuma hiyo nini? Haiwezi. Ni ka kitu tu kadogo. As in si
Inakubalika lakini. Oh, sasa hujamaliza kusema. Ongea na mademu, unajua kuna mademu watching hii pod.
Ndio.
Bana waambie kijana Walid.
kulid nini?
Si mkitakanga head mnashika kichwa msemo mnaisukuma huko down.
Anasukuma na mchafu.
Cheza chini. Cheza chini, tulishamaliza hiyo, wasupa waoge.
Mimi nataka
Hapana. As in cheki. Dem kama anajua ko on, anaweza nini? Anaweza fanya hizo vitu. But madem pia uko na insecurities mob.
sasa si unaona? Hata pia yeye hayuko hataki the same thing mimi nataka. Hiyo ni another thing yenye inafanyanga.
Amta nini, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Unaona?
Aje?
The fact that tuna differ kwa
Okay, wewe unataka nini? So unataka kulambwa. But sasa again,
na sio umesema utaki huko chini juu nadhani ni
si ati nadhani ni nini juu unacheki msupa si Okay, kuna hiyo part, si ndio? Yeye maybe anatakanga head. But kama anataka head lazima akue clean. Yeye tu mwenyewe, si ndio?
Kwani nyinyi mnakulanga wasichana wenye si wa clean?
Uliza huyu jamaa.
Mabadi kwanza ni wachafu. Dem super hivi anakonga mchafu, vienyeji wanajua kuoga.
Alafu ona. Wewe unasema nini?
Wewe tupa tu macho.
Zi, nashangaa sana yani.
Wallahi.
Wewe unasema nini pasi?
Poleni, poleni basi.
Hapana, hapana, kienyeji hadi akona.
But mimi usiniingize kwa mix, mimi si wa head. We bonga. Achana mimi mzee. Achana mimi kabisa kabisa kabisa. Sina celibacy.
Aya.
Ebu ongea tukusikie.
As in hii part ya head lazima tu msupa akuwe clean.
Ona, alafu mimi nataka ni nyonye hiyo kitu yako.
Mnanyonyanga. As in una
But unajua njonga haiwezi kuwa chafu.
Kama unafikiria hivyo pia mimi nafikiria hivyo. Kama unafikiria hivyo pia mimi nafikiria hivyo.
haiwezi kuwa chafu. Unacheki?
Njonga haiwezi kuwa chafu.
Mbona isikuwe chafu?
Unajua
Unashikanga na mkono yako mara ngapi kwa siku ukienda
Ni external organ.
kuna singo
kunini?
Ni external organ.
yenyewe unacheki kuna way unaweza jua dem hayuko nini? Hayuko clean. Si kuna hizo maarufu harufu nini. But sasa kuna dem mwenye ako on. So kama dem ako on, wewe hadi uko on.
Kama mimi?
Si ako on lakini.
Mi mambo ya head mi sibongi.
Ah, tuko kwa head, sema niko on.
Ni nini usafi unaongelea?
Sema niko on.
Inamaanisha unacheki kwanza hii head haiwezi kuja tu ati wewe umeenda tu umeanza kulambana huko down.
Sema niko on.
So una pole pole.
Usinifunze, ongea na hii raya. Mi sitaki kujifunza.
Pole pole mzee. Pole pole.
Mambo ya head sitaki mimi.
Umekuja kwa shingo ni nini umetaramka, umetaramka.
Wewe usijifanye hapo.
Unacheki?
Mimi no sidai mambo ya head.
Umetaramka, umetaramka. So like ukifika huko upate mission ni mbaya, upate ni mbaya itabidi umaabort.
Kama ni
Unacheki? Sasa hivyo ndo nasema. As in dem pia lazima akuwe clean ndio apate head.
Kila mtu akuwe clean tafadhali.
Hata maboy. Kwani si ni wachafu wapi?
Hiyo ni swali gani?
Si ni wachafu wapi?
We. Kila mtu akuwe clean.
Sisi wachafu.
ushaipata boy mchafu?
Nishaiona.
Unaona aje?
Uliona wapi?
Uliona tu njonga ya msee tu ni chafu.
Hata si uko mwili tu, mwili tu.
Oh hell no.
Ukiona mwili unajua.
Oh.
Kwani mnadhani naongelea hiyo stuff?
Ah, we ni msmart, we ni msmart. Ah, mi niko na issue. But then sasa nitakuongea na nyi wawili. Nilikuwa na msupa ex, ndio? Tumejuana ilikuwa kitambo.
Umeabort hiyo mission.
Ilikuwa kitambo, si aboti. Ina unataka perspective yenu.
Aya, ilete mzee.
Sasa msupa manze alikuwa tukipatana ilikuwa zero mileage hivi.
Oh, ehe.
Alikuwa vajo. Ah, msupa tukafika pahali tukaachana. So msupa bana. Tulieni zeni. Nitakuwa emotional bana, nilie hapa hivi.
Hebu ongea.
Msee ni nani? Msee ni nani?
Ongea. Ziko wapi hizo
Aya.
Huyu jamaa walai.
matishu? Leteni tishu hapa.
Aya.
We, hiyo mchezo hatutaki.
Oh,
Hebu ongea.
si ni msupa wa mine.
Ehe.
Sasa nilimpata kwa vajo, tukasonga songa hivyo, after a while tukaachana, si ndio? Na sio kwa na hiyo kuachana sasa nikaa blunder ilikuwa yangu, si
Mlikuwa msha. Oh.
Wewe ndio ulibomoa.
ndio? So kubomoa jina mbaya. Sasa mi hiyo kukosana ilikuwa part yangu. But sasa baada ya break up bana, venye huyo msupa alinini manze, ilini hit bana. As in ali let loose manze. Sasa nyi wasupa kwani nyi ukuaje? Na si ati tuliacha kubonga kabisa. Ilikuwa bado ni beshte yangu hivi, but sasa mi niko na msupa.
So unamtakia
Issue yangu ilikuwa as in kwani after breakup nyi mnaenda kunini?
kunini?
As in body count ilikuwa 0, akaongeza 1. After breakup bana nikalipiga, nikalisimamia around mbao hapo hivyo. Nioni within ka month or two.
Alikuwa na heal. Alikuwa na heal. Ulimpatia kitu yenye angepata.
Kwani mna heal aje?
Sasa alikuwa anatafuta.
Hapana.
Nacheki.
Iko sawa, si unaweza heal tu na mtu.
Hapana. Wewe sikii kitu msupa ananigeuzia matako
Anasema aje?
Zi, sisikia ulimpatia kitu smart.
wewe.
Alafu venye ukamwacha, umemwacha alafu sasa atafute wapi?
Hapana.
Sasa ndio alikuwa na hope akitafuta.
Anatafuta sasa kwa wase 20.
Si ndio?
Kwa wase 20.
Nashukuru
Tunatafuta tu.
Hadi apate kama hiyo.
na mnanijali, naona angle mnakuja nayo na feel fit, lakini mpiuni aje?
Hakuna, ulikuwa piuni.
Wewe sikii kenye msupa na wewe ni matako.
Kwa kwanza the fact that ulirudi huko.
Unaona ndio maana vijana open up.
Unacheki the fact that kwanza mse ali
We, shut up. Ongea.
Unaona ndio maana sisi tunakonga na nini?
Achana na huyu. Zi, achana na huyu, ongea, mimi nakusikia.
Sasa mimi nilikuwa na issue manze. Kwani
hakuna, usi encourage nini.
We, wacha.
Usi encourage msee akuwe piuni.
We, hebu ongea, mimi nakusikia.
Bwana, as in kijana ku open up. Ndio maana tuna bottle vitu.
Ah, zi
Unaona
Aseme. Aya sawa, open up.
tulia, acha ni wacha sasa nyinyi after breakup kwani ngori inakonga wapi?
sema kutoke, sema kutoke. Si nishakwambia solution, si nishakwambia ya kwanza.
Ona, we ngori yako kwanza ni wapi?
Ngori yangu ni
Juu, sumeachana si ameenda.
Si na plus hata wewe si ushapata mpoa.
Si
hapana bana
Mbona
ameenda. Kwani
we wali
inakusumbua?
ulirudi tena kuchambua ukakuwa the number 21 guy tena?
Hata by the God damn it, mtoto mdogo.
sasa ilikuwa nirudi lakini sasa bana hapana.
Ulirudi kwa ex wako?
Wewe, watch yourself. Ati unasema nini?
Sasa chini.
Mtoto mdogo.
Ati unasema nini?
Hapana, mi niko na issue manze.
Wewe ulikuwa unamtaka, bado ulikuwa unamtaka. Ama ulikuwa unampenda?
Hapana. As in, unajua ilifika pale, unajua sikia acha nikwambie, wewe ni matako.
Ulikuwa unampenda?
Unaona ilifika pahali bana inakaa sasa ni kama mimi ndio nilimharibia maisha. Juu alikuwa zero.
Oh, una feel hivyo?
Mi sasa hiyo ndo kitu ilikuwa inanisumbua.
Hakuna, hiyo ni feeling ya mapiuni.
Juu sikia kama tungekosana, azi si niliacha.
Wewe umeachana na msupa, si wacha aende.
But sasa kama
Kwanza unakuwaje best ya ex wako?
The fact tu venye ana move hivyo, venye ana move hivyo ndio haikubambi.
as in wewe minus breakup kumaanisha angefanya hizo vitu zote.
Si ndio nakwambia uli nini?
Azi but kuna hii part yani as in life yake sahii inakaa
But 20 si mbaya, 20 si mbaya.
Ola, Michelle ndo
20 con.
Ah, 20 si mbaya.
amesema
20 si mbaya.
body count
Lakini
Alijaribu, alijaribu.
standard ya msupa inafaa ikuwe kaa ngapi hivi before marriage?
Aki usiniulize, I don't know.
As in katu bracket yani.
Before marriage.
A Kenyan girl useme hata ati wacha tuiweke ikwe bigi.
Ah, wacha mi niseme according to me. Zero.
we kwani unataka ikuwe ngapi? Si zero.
As in amesema 20 si mbaya alafu amerudi hadi 0 aje.
Before marriage, kwani nyinyi mnadinyana before marriage?
Before marriage. Azi, sasa si in her favor, unacheki in her favor. Mi naangalia.
Sasa achana na logical.
Najali maslahi yake.
Unajua sasa mmekuja na logics.
Omsupa kwanza mwenye ulimpata akiwa nini? Vajo, sungemoa.
Ili hiyo ndio ilikuwa plan manze.
Alafu wewe ndio ukafuck up.
Alafu nini ilihappen?
Si wewe ndio ulifuck up. Wewe nimekusikia ukisema wewe ndio ulifanya ile mambo.
Nilifuck up lakini sasa wewe mbona tena unawafanyia hiyo? Huyo msichana alikuwa matako.
Alikuwa matako aje?
Lakini nyinyi wanaume mnakuanga aje? So una expect mimi uniumize alafu nikifanya kenye najisikia ikubo.
Hadi mi labda ili ni hit. Si pia mimi ningeenda nidishiane hivyo alafu sasa tutulie turudi.
Ikubo. Ah, chill. Chill. Uongo hiyo.
Sisi hati break yetu hadi sasa ni kasi ndio si upenda madema, madema watupendi.
We jibonge bana. We jibonge tu.
Hebu sema, heartbreak yenu.
Aya, si tukiko na heartbreak manze.
Mnasikia?
Hakuna right way ya kuileta.
Hakuna right way.
We.
But as in tunaweza fanya vitu mingi, tunaweza enda tucheze ball, tupige manduru. Sasa nyinyi mna heal vibaya bana.
Wasichana. Aje.
As in mna heal na body count.
Kusikia smart ni mbaya.
Zi, simeachana, si wacha aende kwa msee mwingine.
Kwani kusikia na siko na wewe.
Kusikia unakumbuka
Kwani kusikia smart ni mbaya guys?
aya kulikuwa na scenario ya dem anadishiwa akilia akikumbuka msee wake. Hiyo ni kusikia smart aje?
Sasa ana heal your time.
Hapo siwezi explain.
Ana heal.
Wacha hili.
Si ana heal na hiyo njoanga.
Wewe sasa wewe raio unaona utakuja ukubali kudishi msupa na mon jina wenyewe azin.
Sikon.
Unaje?
Wewe wacha.
Hapana.
Why are you lying?
Ikon Michelle. Ikon Michelle. Si mimi nataka nginyo.
Mbona una sio hivyo. Sio, haifai kuwa mbaya hivyo.
Njonga nani ndo inaingia at this point? Yangu.
Lakini heri ite jina mtu mwingine.
Na understand na heal. Na mimi ndo nimekuja na nini? Mimi ndo daktari, sindano.
Mr. Dr. Rebound.
Ni mbaya.
Rebound nini?
Ni bad. Aya sasa Kitale.
Hakunaga hiyo shit.
Wacha niko school. Wacha niko school.
Hakunaga hiyo shit. Unasema nini?
Aje?
Mwanaume utafeel vibaya.
Si ndio?
Ati juu
Sasa umekuwa
hata mi si mwanaume lakini naweza boeka vibaya sana.
demaki.
Akiniita jina mse mwingine tukiwa tuna nini?
Azin, udem kwanza umemweka wapi?
Inauma lakini. Inauma.
Udem si msupo wako, si ndio?
Aje? Azini masasi utaje jina yangu. Aya.
Hata kama si msupa wako, basi hata asikuite.
Jina yako aje?
Asikuite basi.
Ai, bwana.
Asikuite. Heri uite tu jina ya mtu mwingine.
Nyi mnasema nini?
Wow.
Huyu jamani, unajua super ku fake mon. So wewe utaitikia, si ndio?
Ni crazy.
Si ana si point ni mimi kusikia fiti. Unacheki, nyie understand.
Hata utajua in fact. Wewe hata unakaa ni
Nyie mta understand the fact that hapa mimi ndo nataka kujibamba.
oh, ujali wodem.
So utakubali tu ati dema na mon tu jina ya boy mwingine tu.
Kwanza ya kifake mont sasa ndio iko on. Anafanya nasikia fiti.
Lakini kufake mon iko juu.
Hadi wasa wanajua huko nje
Ndio mnapenda.
Wewe unanyamaza aje?
bana, kumechacha kwa rayo.
Ngori ni bana demu kwa silent mode.
Na hata si ati dem asikii smart, dem anasikia smart.
Ati silent mode kusema nini?
Aya.
Silent mode ya
Sasa kuna silent ya ametulia tu.
anakula tu miwa.
Ametulia na kuangalia.
Akitulia.
Ni mbaya mzee.
Hapana, msupa hafai kukaa tu hivyo bana. Hiyo ndo mbaya.
Na tunaambianga wa super daily. Pia si tunajua tips, tunajaribu kuambia nyie msikii.
Lakini wasupa wakuangi nini kwa nini bedhe?
Mi sioni kama kuna msupa mwenye hata anakuanga amenyamaza wakati wa hiyo stuff. Si mademu anapenda kuwa lazima dem akushow.
Hey! Uliza huyu amekuwa na wangapi wananyamaza?
Mademo kunyamaza ni wengi, ni kibao. Azin.
Iza.
Si nini?
Atambao.
Mtu anaweza dhani jokes lakini ni sawa tu.
Unajua tutaenda
But hata hivyo like usiki kuna wasupa wa kunini tu.
kunyamaza. Weye.
Tuliquate na unakumbukanga ukikuwa primary si mlikuwa mnachapwanga? Si kuna ukichapa kuna msa alikuwa anatoanga sauti, alafu kuna ule msa kukausha tu ametulia.
Ana react nini nini.
So kuna wasupa kao. Ametulia tu anakuangalia. Ule hata facial anakupea tu facial.
Lakini sinuwe Morio ndio hauna game ama
Hapana, kuna wasupa watoi sauti.
Na facial bado itabamba.
Sasa silent mode manzeno ibambe.
anafunga tu macho, anaisikilia tu na macho.
Sasa anafunga macho, sasa kuna hiyo. Azini kibamba na anakunja sura.
Hadi anafunga macho.
Anakunja tu sura na imeza.
Ni mbaya.
Anapumua.
Ati aje?
Na ni once. Ile ya kuachilia.
Ni mbaya lakini.
Ukisema kuachilia wa ni mbaya.
Kuachilia ni mbaya. Bana.
Pressure.
Na kuna vienyeji, kuna boys wangu Kitale bana.
Wewe.
Usite lakini wasa wa Kitale vyenyeji.
We.
Lazima niseme, lazima
Achana na Kitale, sema tu kuna beshte yako, achana na Kitale.
Unajua kuna ma legend wametoka
niseme.
Kitale ina bamba.
Kitale.
Hakuna ma legend, legend vitu gani?
Wasa wa Kitale ni
Unajua Saro ametoka
Kama kwanza mnaweza waita ma
wangori.
Kitale.
legend.
Ni wangori.
Hakuna. Sasa boys wangu wa Kitale bana, tuko mbele ya watu, tuko hivi mbogi tunapiga story. Ninja bana jina kusquat. Anasema tu nili nini huyo msupa bana amekojoa, bana namchuna hivi bana, we tulia manze. Tuko mbele ya watu. Niko na kudili na watu wa Kitale walai. Cheka tu. Ama unacheka juu una relate. So ushaipiga hiyo story?
Kwani huyo jamaa tu hajui jina, but sio manzi alinyora tu, as in other way
Hapana.
Alafu niulize, mnataka msichana anafaa kuwe mna rating aje your kissing skills?
tu.
1 out of 10. Kama unajiaminia, 1 out of 10.
Wachana nipige sharubati, hiyo nasijibu. Naenda kwa grave.
Na wewe?
Kujirate. Amina unajieka out of 10.
Na usidanganye. Unaweza jua.
Mimi najieka kinde.
Ni
10 over 10.
Ni mbaya.
hiyo ni setup mzee.
Nini?
Sema tu juu kukiss. Unajua mimi kuna mtu ashaini kula mdomo.
Alifanyaje?
Wacha. Azi mdomo mzima iliingia kwa lakini wasichana nyiba.
Mtu anakunyonya. He's sucking the life out of you literally.
Wacha ufala. Wewe uko hiyo masaa kinyonyo una dunini?
Na unajua sikuwa najua ni ile alikuwa crush wangu. Alikuwa crush wangu, alafu tena hiyo siku hata sikujua.
Ulikrashia mtu mwenye hajui kukiss.
Kuiva mtu kukaa vizuri naweza kudanganya.
Kwani alikuwa anakaaje? Olai.
Mtu, kijana ameiva.
Akakunyonya mdomo.
Nilishangaa sana.
Aya, mimi na advising your super. Masaa ya munju fungua mdomo cha mambo ya wazungu. Angalia hii kitu kikam.
Afunguaje?
Azinange
Kufungua mdomo ama macho?
But hiyo si ati si wewe uko tu works, ujue tu vitu kwani.
macho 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 macho. Naje?
As in nyi wote.
Wewe kwanza wewe hujajirate, kwa hivyo hujui kukiss.
Nyi wote tu mjue.
Kubali tusonge kwanza.
Kwani unataka nikukiss?
Au hujui kukiss lakini.
Ndio nini?
Ndugu yangu, umesema attack while defending. Nimependa hiyo. Kochari, Jose Mourinho.
Hujui kukiss, ndio? Mbona hebu jirate kwanza.
Tuta try after show. Alafu rate.
Hebu
Mimi na sizi rate, wewe ndio uta rate. Ndafanya fanya vitu.
Wewe ndio ulikuwa unasema uko celibate.
acha nimenyamaza.
Celibate juu umenyimwa. Ni mbaya. Ni mbaya.
Walai.
Lakini kukiss by the way, mtu unakosaje kujua kukiss?
Win is a win.
Azini inakaa tu kitu rahisi yani, but hiyo shit ni upuzi pia kiplani.
Kukiss inafaa kubamba. Wacha nikwambie, kukiss inakaa kitu rahisi lakini kupata watu wenye wanajua kukiss si rahisi.
Ni ngori, si ndio?
Lakini simfunzane tu hapo. Kwa relationship.
Kumunju na bamba.
Utaanzaje kufunza msee?
Si ni mtu wako, tumfunze.
Unafunza aje kukiss?
Aya, for example, huyu ni msupa wako.
Hiyo tu line hata ya kwanza ya kumfunza utaanzaje?
Si like tu hiyo time una nini, ni normal.
As in nyonya juu, mimi nitanyonya chini, alafu tufunge macho. Ni upuzi, huwezi funza na kukiss. We watch movie.
As in sasa si hivyo ni kufunza. Yeah, movie.
Lakini nyinyi mng'ang'ane, usherati iko na kazi.
Mi ndio ukuwe mtu wangu lazima ujue kukiss.
But kama usikii unachiki as in
Kukiss ni kama one of the things zenye naangalia kwa mtu.
Uko na checkbox.
Ai, si lazima we una date to anything, anyone,
Mi sina. Bora
huu bora
everybody.
type
inapumua
Hata kuku.
yangu ni mwenye ananitaka. Halo.
hata chura.
Bora unanitaka.
Ni mbaya.
Sasa alafu mi nitaamua sasa kama nakutaka. Lakini box ya kwanza usitake mtu akutaki. Utaumia roho.
Hiyo ni fact by the way. Hiyo ni wise.
Mi angusha wisdom, naambianga mmekaa hapa na wise man amsikie.
Usitake mtu akutaki by the way.
Na bado unaweza taka, si unaweza taka mtu na bado akue wako hata kama hakutaki.
Mtakonda. Atakuwaje wako?
Ama nyinyi hamwezi fanya hivyo.
Kuna hiyo part by the way unaweza
Aje?
Mi naweza kutaka na wewe nitaki, lakini utanitaka.
pata azinaje.
Hey.
Kwani utafanya nini change?
Ni mbaya, mi imenipita.
But usikii love ni kaa ina growing hata over time tu.
Ngoja kwanza. Mtu akutaki, wewe unamtaka, alafu atakutaka.
Yeah.
Kivipi?
Sivyo ndio inahappeningi kwa sisi tukikatia madem. Kwa nini nyingi dem atakutaka tu hiyo nini one.
Na mnajua hata most of the time ni madem ndio wanawataka.
Ai, de. Thank you, na najua.
Lakini nyinyi ndio in the end inakanga ni kama nyinyi ndio mnawataka.
Walai.
But mi siwezi tikia hiyo shit. Mi mpaka unionyeshe unanitaka.
Hatuwezi itikia.
Siwezi mi niliacha kukatia wasupa.
Kwani
As in msupa anaweza kuwa on lakini wewe
Mi niliacha kukatia msupa.
hautajua.
Hiyo hakuna kitu ya upuzi ka unapoteza time kukatia msupa.
Hauwezi jua.
Mi niliambiwa msupa kikaa hivi, within ka first minute ashajua huyu nitampea ama sitampea. Si ni kweli?
Si ndio, ni hivyo.
So hii ingine ati oh sijui nitakununulia Indian Ocean, sijui nini, ni siasa.
Na unajua shida ni inaweza kuwa nimekuona na nimejua yes nitakutaka, lakini bado hautanibamba. Sasa hata heri ukae tu nayo.
Aje?
Sasa skill yangu walai.
Sidai tena. Lakini nilikuwa nakutaka. Nilikuwa nishaona.
Sasa nini imechange?
Sijui umenibo.
Wasupa ni complex.
Nini inawabo hivyo mbio?
Nini imekubo
Umenibo tu. Inaweza kuwa tu kitu kidogo, alafu ni hivyo.
vile nabonga?
Wacha nikwambie venye wasupa kuna ufala. Nili hapana, wasupa kuna upuzi.
By the way kitu kidogo inaweza kutoanga tu.
Kuna story fulani umse ni ana explaining ni kapatanisha wa majuu. So mse amekutana msupa klabu, amemshikia drinks, wamevibe, wamevibe, wameenda kejani.
Ile ya Jubal show in the morning.
Jubal sijui ni gani, ni za majuu tu. But unaona unajua kizungu ndugu yangu. Kwa hizo ndo vitu nahandle nayo. Ama DJ Afro siku hizi.
Ni mbaya.
Kwa juu lakini.
Niko on.
Sasa huyu msee amevibe na msupa club, amemshikia drinks, wakaenda kejani. Kuingia makejani bana. Sasa wamefanya mambo na msupa. Hiyo kitabu yenu ya Kama Sutra ni nini? Asubuhi msee msupa akasindikiza msupa, msupa akastep. Usikii msupa akubonga. So mse akaingia patanisha majuu. Inakuwaje mniconnect na huyo msupa? Shida ilikuwa gani? Bana msupa anaambia mse, wewe uliingia lu, hukufunga mlango. Ati hiyo kitu ikampiss off na akafunga story huyo mse.
Ni ukweli.
Kwani ngoja, lakini sio kitu ni ufala. Wewe unaingiaje loo?
As in,
Hapana, we hujui nyumba yangu venye vitu ziko.
Sasa uache loo mlango wazi.
Unanibo, ushanibo.
Yes, hiyo part sasa itabo of course.
Ama
si umchapie kushinda umghost.
But again kwa ile side ya ule morio mwenye aliacha mlango open. Alikuwa na nini? Pia yeye as in, wewe unafanya nini wewe?
Transparency mzee.
Wewe usifunge mlango wewe kumbavu.
Tumeona na uchi na ficha nini?
Mi na understand all them.
Kuna.
Wewe jamaa anaacha tu mlango aje open.
aje wazi.
Aya, hiyo inaweza kuwa wrong, lakini mbona msupa asimuongeleshe, amchapie, hey, kitu
Funga mlango.
Unaongelesha aje mtu ati juu umeacha mi siwezi
janibamba.
Bwana we funga mlango bwana.
kutafuta. Siwezi kutafuta. Hiyo ni ick.
Inamaanisha kwanza hauna akili.
Ah bana, nyewe wasupa mnakuangaje manze?
That's an ick.
Hiyo natetea wa super, but kuna sasa part yenye wa super ni complex. What do you mean ulikuwa unanidai? Alafu all of a sudden ati sasa unitaki.
Si ndio?
Nini imechange?
Labda venye unaongea. Sijui.
Ai bwana.
Hiyo kuongea kwani msichana?
Lakini kuna kwa na kitu tu. Kuna kwa na kitu tu.
Kuna kitu tu.
Kuna kitu tu naweza sema Tuseme tunaongea tu fiti, alafu tena umention kitu and then nikuwe zile za like, "Ah, huyu hata ni turn off."
Hapana.
Tuseme nimejuana na we leo, alafu tukaanza kuongea, nikaona vibe inashika, like we ni msee mfiti, tunaweza interact, alafu ukaanza stori za kudinyana, nini nini.
Kwani hutaki hiyo story?
It's too early.
As in, kwani inafaa itake how
Tulia. Ni nini?
Early
long ndo
Hapana.
for what?
tu nini, ndo tuanze story ya ngenyo?
Okay, kama basi ulikuwa unataka kama ulikuwa unanitafutia juu ya story na nginyo, ungeniambia hiyo saa tukiwa hapo. Mbona uni text? Niambie. Niambie hapo basi nikukate saa hiyo, nisichukue namba yako juu sasa what's the point?
Anakutext anataka ngenyo. Z, but at the end of the day.
Michelle ni wale wasichana kukunyima, as in, umeenda amekuja kwako na amekunyima.
Ameshika hiyo very fast.
Bana.
Mi
Lakini kwani wewe huwezi?
Unashika, unajua hiyo ufala msupa anakuuliza kwani nimekuja tu kwako tu ni dishi?
As in, kwani
Si mi nitakuuliza kwani?
Hapana, wewe umekuja kwangu kudozi usiku. Mi bana hapana.
Bora naweza toka. Si big deal.
walai. So we nini imekuleta hapa, Michelle?
Wapi kwa podcast?
Kwa
Kwa boy.
Oh.
hiyo nini sasa? Kwa hiyo kwa keja yangu sasa si umekam? As in nini
Nani amenileta? Si wewe ndio umeniambia nikuje. Juu hakuna venye tu dem
nimekuita but wewe unaweza
Nimekuita sapa.
ataamka. Umeniita supper.
Kwanza mi sipendangi kupika
Highlight of the moment. Highlight of the moment. Umeniitia nini?
To watch movie, maybe movie night.
Azi, huyu amesema umeniitia nini?
sapa, si ndio? Na nikakwambia hii sapa ni sleepover bado.
Supper. So okay.
Aurudi kwako, si ndio?
Umesema wapi utanikula hapo?
Sijasema.
Alafu mbona nifike uanze kubehave weird ati oh sijui.
Hiyo ni unwritten codes bana. Weird aje? Weird na nimembao ni kidoza hapo nyuma yako unasikia.
Hiyo ni shauri yako.
Kwani mnadozi bed moja?
Hiyo ni shauri yako, acha basi mimi niishie.
Ai.
Weka hapo jisaidie.
So wewe unaweza kubali msee mtadozi na yeye lakini hakuna hiyo party nginyo.
Oh.
Unaweza dozi?
Oh.
Ati oh. Kwa nani?
Unaweza dozi kwa msee bila party ya nginyo?
Kama unaona ni kama utakuwa into that so much, unaniambia mi naenda.
Wewe huwezi kuwa into that. Wewe huwezi kuwa into that.
Kama mi sitaki, mi sitaki.
So wewe hutaki uboi.
Ka simtaki, simtaki.
Wewe umtaki, si ati si kama
Wewe umtaki.
But si ameniita.
boy unamdai hata mngesumbuana.
Azin, boy unamdai walai utampatia tu.
Naweza kata kumpatia bado hata kama namdai.
Sasa ukikata unajiona wewe chess player ama unacheza long game.
Azin in the end lakini si unataka tu kumpatia.
Nani amesema?
Sijui unamtaka sasa ukimnyima utaka.
Lakini mimi naweza fanya, mimi naweza
Hapana, ni ile tu ka sitaki, sitaki.
Hapana. Aka utaki.
Si ati juu nakutaka, si ati juu nakutaka, ukitaka naweza kupatia tu.
kuna morio fulani alikuwa na
Unajua kitu inanipea hasira ni najua hii speech ati kaa sitaki sitaki.
Si ndio? Ka sitaki, sitaki.
Nini inafanya utake?
sasa pasi kuna morio wangu fulani alikuwa anasema ati yeye alishai nini leta manzi keja yake. Hiyo stingo tu. Dem akaanza kukataa. But again hiyo place haikuwa safe dem kutoka usiku. So ali have kukaa tu the whole night. So ikafika point umsa ameseti ngwati.
Ni mbaya, ni mbaya la.
Ati ndio sasa you
Akaamua tu kuseti ngwati mzee. As in kucreate to the mood.
By force. Umeweka kwanza sauti kata kikuocha atasikia sauti. Ni
Atasikia.
vitu zenye mnafanya huku nje.
mbaya. Mimi nakwambia kwa kijana ni ngori.
Really?
Omsebu imagine venye alifikiria shit.
Na sasa imagine after kuseti hiyo ngwati bado akakosa kupewa.
Sasa unanyonga sasa.
Aenda tu nyonge, sasa tutadu.
Kuna sasa mwenye ataweza nyonga tu hapo mbele yako sasa hiyo.
Mbele yako.
Ai, we fanya mambo yako. We sikia fiti, mi sikupati.
Walai.
Mi naweza kosana na wewe akiamua.
But pasi kuna hii party ya unaita mrembo.
Mi sikupei. Kama huko umeniambia ati sijui, oh, this is what we are coming to do nini nini.
Kwani sio ni mtoto mkubwa?
Ah, zi.
Unataka uambiwe nginyo?
Unataka kuambiwa nini?
Tuongee kwa watu wakubwa, niambie nataka hii.
Zi bana, mimi nataka iko
Ndio ukatae mapema.
Kani kukataa nikatae, kani kukuja na kuja.
situation tu imetuleta. Cheki, mimi nataka tu iko situation imetuleta.
Hii mambo ya sijui unanidanganya danganya party, sijui yo kuja tukule, sijui sleep over what.
Simi, ay, Rayo nakumbuka hiyo shit ya. Si mnapenda surprise.
Wewe.
Surprise, surprise.
We.
Mimi
Anakupata tu na ngodha.
Hebu kwanza ukate hiyo part ya surprise. Hiyo part ya surprise mkate.
Anakupata tu na ngodha na mkombero na njugu. Umekuwa ukijieka on.
tena mimi nakuwekea cheki, unacheki hiyo party ya mgombe razi ndio kwa status.
Umejimaliza.
Wewe tu karada tu nimepost manjugu, sijui manini, as
We.
Umeka status.
in, wewe jua
Leo is going down.
Lakini nikishaona hivyo najua tu siku hizi sasa basi juu.
today's going down. Msame meza.
Ushajiseti.
Lakini your life jana tu.
Unaingia keja, lakini ukiingianga keja msee si
Mimi naweza kunyima tu.
Sipo.
unajuanga tu.
Vibaya sana.
Ukinyima mse unasikiaje?
Sasa nafaa nisikiaje?
Si hakuna ile hata akiuoye.
Cheki, kwani Michelle, kwani amonangi mood tu yenye msee ameseti kwa keja yake?
Wacha nimpe.
Ai.
Jamaa tu amechange tu bulb.
Wacha nikwambie hata unaweza
Ameka bongo
Ameka tu bongo, ameka tu.
wacha niwaambie.
Zuchu hapo hani.
Ameka mapenzi, keja yake kwanza all of a sudden tu ni clean mbaya.
Wacha niwaambie.
Ameasha bulb imekuwa blue.
Unacheki tu ukipata tu keja ni clean.
Wacha niwaambie, hata hiyo kejo unaweza weka mabaluni, unaweza ita hata watu.
Bado baluni saidi. Lakini wewe fikiria venye hiyo ni extent manze.
Unaweza ita watu watakuja kuwekea flowers hapo chini, lakini sikupei.
Hivi natengeneza pathway ya
Sikupei.
Mi nakwambia Rayo.
flowers tu from huko kwa mlango.
Sikupati, my love. Kama staki staki, sikupei, chill hapo. Ama
Aya.
Sasa utanipea lakini kwingine siku ingine.
uende unyonge. It's okay. Hata siku ingine sikupati.
Sasa mbona umekuja leo?
Ushaniboa hata.
Walai.
Unajua venye nabonga hivi sahi hayuko ovulation. Sasa kuna hiyo time ya ovulation sasa anakuja na
Wewe hujainipata.
Ovulation ni nini?
Ovulation, okay. Najua ovulation haikuangi fiti sana kwa kila msichana, najua.
Inawapelekanga mbio.
Wa.
hapo ndo sasa mna 90
Anapigia ex wake.
Guy.
bana.
Hi Chris.
Mi hata sijui. Nyie mnafaa mpatie ovulation pia nyie mjisikizie.
It's
Si tuko na spam pains.
That's different.
Si unyesha bana. Si mulifunzwa ngati we ina nyi mulifunzwa ati boys wanafanya wet dreams.
mabolingo tu inakuwa tu uchungu.
Wachaneni na hiyo.
Hizo wet dreams ni symptoms ya nini?
Amuelewi wasichana venye ovulation inakuanga.
Usikiangi nduru tu kwa ndugu. Uko na brother.
Wawili.
Usikiangi nduru.
Sijai. Wanajua kuficha hivi vitu.
Lakini vijana pia si tuko na ovulation kiplani.
Gani?
Bila ovaries.
Gani?
Kuna time sana takanga tu nginyo tu.
Kuna time, obvious tu, hiyo ni ya kila mtu.
Hapana, huyo jamaa yuko. Huyo jamaa
Kila mtu ana feeling hivyo. Kuna time tu
Wala.
hapana.
unasikia unataka.
Kuna wengine mzee mpaka unaweza toa jasho mzee.
Huyo msee tu ako tu idle. Huyo msee ako idle tu.
Ati?
Hakuna.
Huyo msee tu ako idle.
Hujai fikiria unataka tu kusikia smart.
Huyu jamaa ni kijana.
Zii, si una nini?
Una nini?
Una nini? Unanyonga.
Una nini? Oh!
Si unaweka, like, si unaweka, sikia.
Ah, sawa, hata usiongee, tushakupata.
Ati
Sikia.
Tushakupata.
But then ni serious. Kuna hii part ya ukiekelea kazi, uko mjengo ama uko place unafanya shughuli, hauna time ya kufikiria hiyo shit, si ndio?
Sasa imagine kutu inakukuta kwa simiti mzee.
Aje.
Azin ni mbaya hiyo design. Koroga tu umembao.
Hata hiyo saa.
Hakuna. Unabeba tu mawe tu umeanza kumbao.
Lakini kuna time tu.
Kuna time tu. Kuna time tu.
As in, inamaanisha kama uko busy, kama uko idle.
Ama labda ni
Si idol mzee. Kuna time tu.
Kama uko idle then utataka nginyo.
ai. Wewe ufikiriangi kwani stuff?
Kuna hiyo part pia. Lakini wacha nikwambie penye mimi najua penye ana attack na hiyo shit. Unacheki kuona kutu ka kijana yetu ni different na yenu. Kutu yetu itakanika uko idle. Juu una text dem sasa hiyo siku hata ule dem alikuwa anakutaka kutaki. Huyu chura hataki story zako.
Umekuja tu na aggression sana.
Bana wewe umembao tu unatuma text. As in hii raya yote inajua hii shit. Hiyo sasa hiyo ndo ovulation yetu, kila msee anajua.
Lakini hapo siko na mi kitu nataka tu ni ku have a good time maybe na manzi. Kwa hiyo situation sasa.
Eti kurembesha hii shit.
Si ndio?
Good time ni
Kubali tu.
Dem amekam, umesikia fiti lakini umekuja hapo tumeka movie nini nini.
nginyo mzee.
Hii part ya nginyo bado haijajipresent.
Ni movie gani mna watch?
Asi mi napenda hivyo sasa.
As in iko on.
Mbona tusikae tu hivyo?
Kiasi, okay, hii part ya nginyo ikikam.
Lazima ni must.
Huyu jamaa lazima nginyo iko hapa mbele.
Mi sitaki. Sitaki nginyo. Minus nginyo.
Anaanza
But siwezi ileta like hivyo.
Minus nginyo.
Unacheki? Siwezi ileta tu hivyo hadharani tu ati nataka nginyo.
hapana.
Zi, nda create mood, nda create situation.
Unaleta movie ziko na nginyo. Ngoma iko na nginyo.
As in, ude mtu,
Ndio maana sipendi kuenda kwa wenyewe.
as in, ude mtu akianza tu kukua like ako on, then tuta nini?
Ndio sasa.
Juu nisha create hiyo shit.
Okay.
Inategemea dem.
Zi, mi siwezi nini dem hivi alafu kwani we,
Kwani mimi nimepata mademu gani? Mimi nishapata dem bana nakuja unacheki dress. Sasa amekuja mpaka na jeans ndani yake mzee.
Wewe unasema nini?
sasa inamaanisha huyo hataki kukupea.
Nishailala kando ya msee na jeans the whole night hadi asubuhi. Juu sikuwa nataka.
Uende uko na jeans. Umefunga hadi tena mshipi.
Ai, vibaya sana.
Mimi naweza kudaruka ndani ya hiyo jeans zako.
Nimeround. Ai. Na hakuna kitu alinifanyia.
Sila walai.
Unageuka tu, mbaya.
Na hakuna kitu alinifanyia.
Of course hakuna kitu ndakudu.
Ni mstaarabu lakini ako fit boy.
Unacheki kitu kama hiyo inamaanisha udema yuko on, hataki hiyo nginyo.
Nafanya nini? Unajua kwanza sasa hiyo ndio kitu wewe inafanya nafurahia kukataa.
Sasa mimi chenye naweza do, nitapostpone hiyo shit. But utakam tena.
Acha nikwambie.
Unacheki? So leo siwezi kuguza.
Mimi kitu inanikasirisha ba.
Siwezi mguza leo lakini nitamguza tena tu akikuja tena.
Sasa hiyo ni nini? Kwani udema ako na nini ati sasa anakunyima mpaka konde huko.
Sasa unataka uforce?
Sasa mbona una jam?
Azinka Mimi najam juu sasa hii azin.
Unataka kupecha lazima?
Mbona mnafanya shit na kanikani special?
Si special.
Unajua bila hii yangu pia shit yako inabamba.
He.
Lazima na collabo. Pia yangu inanibamba hiyo design. Unacheki hiyo he, pia mimi naweza nyonga.
Cheki. Kuna msupa mwenyewe wewe kudaingi. Kama unajaribu kusuka, kama unasuka msupa wenyewe.
Sasa hiyo ndo ngori yenu. Wewe mbona unasuka msupa mwenye kudai?
So ndo ulikuwa unasema juzi ati msupa mwenye akoona utasimp.
Siwezi.
Si wewe?
Mi rule number 1 bana ni dem ananidai ndo mimi namdai.
Aya.
Kama unidai bana.
Internet nice au?
Kudili na msupa kudai nao ni ngori bana.
Walai.
Hadi si unacheki amesema msupa anakudai afichi.
Utajuaje anakudai? Utajuaje anakudai? Kama sasa huyu atakuja kwako lakini hakupei.
Anaweza kufinya mpaka macho mzee.
Ai, utajua. Trust me, utajua.
Utajua. Unasema kitu ya upuzi ashacheka, sijui amekurukia.
Hakuna, wewe
Naona venye anakuangalia angalia na kurusha rusha macho nini nini.
unaweza ruki, wewe unaweza
Alafu unatupa tupa macho nini?
Sisi hizo macho nakuangalia, nakuonea 18.
yeah.
Si unafaa ukosha jua.
Walai.
Lakini unajua vijana konga mslo.
Walai.
Michelle unafanya kijana unapata amembao sahi kidogo tu.
Mbaya.
Ni mbaya lakini.
Lakini by the way ina make sense. Ina make sense. Lazima pia wewe kama kijana uko na akili ya kuona umsupa ananidai.
But kwani
Msikue
Kuna mse mwenye
msupa?
hivyo, msikue boring.
sasa haezi ona hata hizo small things. We uoni tu aje.
Pia nyinyi kama boys msikue boring.
But mbona msupa usikam tu au tuseme, mimi naona kudai.
Oh, mi wacha hata niseme hii mbele ya kila mtu. Mi ukinibamba nitakuja. I will come to you.
So
Nitajileta kwako na nikwambie. Si ati tunachezeana chezeana akili.
So hii time yenye umekuja alafu hii time yenye umekuja kwangu alafu kaninyima, nini ime happen?
Sikutaki. Sikutaki.
But nini imekuleta?
Si umeniita.
wewe mbona uliitika?
Na umekuja usiku.
Unajua unanipea false hopes manze.
Sasa si ameniita mimi nikakuja. Kwani mimi nilikuwa najua unataka tu nini?
Mimi no naweza kunini, sijui naweza kufanyia nini.
Ai.
Unanyima kwangu.
Utafanya aje akikunyima kwako?
Wacha basi mimi nirudi home. Wacha mimi nirudi home.
Si ndio utarudi kwenu tu.
Mimi nitarudi home. Hiyo sio big deal.
Walai.
Ai, sinaenda tu home.
Midnight.
I will go.
Kuna umbo kali hapo nje.
Ah, mimi nitaenda.
Lakini unacheki
Kuna wezi side. Wezi toka huku.
I will go home. Wewe unijui.
Huku anapiga na manene.
Wewe unijui wewe. Mimi nitaenda home.
Utauliwa huku nje.
sasa heri kula na madogi na uninyime.
Aki mimi nitaenda home.
Na ona na ukinionjesha tu hakuna kitu unapoteza.
Kastaki.
Aya, pasi juu umekula nare sana.
Kastaki staki.
Juu umekula nare sana, acha nikuulize kitu. How long do inafaa itake udem akupatie?
Akupe.
Mimi naona niko celibate. Mimi sijui nyinyi mnasema aje.
Ah.
Ah, wachana na hiyo story ya celibacy.
Hebu jibu swali, tuko serious.
Normal, mtu tu normal tu, as in unafaa ukae.
Mimi ikienda sana ni siku 2.
How long?
Ikienda sana.
So umejua na dem leo, kesho tu na hiyo day ingine, alafu hiyo day ingine.
Azini hiyo ingine
Kai.
Nginyo.
hakuna, ni leo ama kesho.
Kai.
Ni leo ama kesho? Nginyo.
Itategemea schedule yake.
Mimi miezi kadhaa ndio nikupatie sasa.
Miezi ngapi? So hii time yote tunafanya nini? Talking stage.
Huyu msichana ni muongo. Wasichana ni waongo.
Tuna talk nini?
Wasichana ni waongo. Kuna wesi niko sure ushaipea tu mseme mmepatana na hiyo siku. Niko hakuna dem hajafanya shit. Ati miezi. Miezi inaambiwa 2 week usikubali.
Aki sawa.
Oni dem akudai, mnataka ati mjuane sasa.
Lakini wanaume, sikia Michelle, lakini wanaume ni
Kwa nini
Mimi sitaki
wabaya.
mbaya?
kukujua.
Pasi.
Oh, hutaki kunijua.
Mimi sitaki kukujua.
Sasa si ni hivyo, unaniambia tu immediately.
Kuna sasa unajua kuna
Mi nataka ina wewe.
Si ndio?
Juu mi ukikosa kuniambia ati hii ndio aim yangu, ndio maana hii ndio reason na kutafuta.
wase
Mi nitajua uko hapa tunaongea, tunasikia fiti. Hivyo tu.
Nataka kukuuliza swali.
Pasi, ngoja before ulize swali. Ama uliza tu.
Aya, wewe asa woman, achana na kamish. Generally tu. Unaweza prefer msana kuja na kwambia head on, mimi nakudai. Nitakuchapa hii kitu. Ama msee akuje sijui
Utarana wewe usikii.
nani?
See, that's the point. Mbona nikubali na staki? Si staki.
But ka una dai si ni soonest tu.
Si heri tu nikwambie staki. Mi nakupatia, utasikia smart.
Thank you. Sasa hakuna haja uende miezi.
Si soonest ati after 2 days ama after.
Pasi nyamji wase wanaitwa patient hyenas.
Aya, the third day basi. Mi kwanza usiniite hyena.
Jamaa ametulia tu.
Wewe unakula mabaki ndugu yangu.
Ni wewe unataka 3 sijui months.
Nilikuwa naambia aje. Crush, wacha baki crush. Siku zote.
Ukweli.
Walai.
Ai, wacha crush abaki tu kwa crush juu.
Azini kukrashia kwani ni kufanya nini? Si mimi nataka nginyo na wewe.
Ai.
Kwani?
Kwani ndakucrushia ndo uko best yangu?
Sasa
Zi, nakucrushia juu. Isaide tuache kukua mabeshte.
Unataka tu nginyo.
As in nginyo nani constant.
But sasa unacheki crush, wacha baki tu crush.
Juu we pasi unasema nini bana?
Amwezi unacheki nginyo nginyo ndio inaweza come, but sasa hakuna hiyo ati
Crush abaki tu crush. Lakini after ati sijui oh, mnataka ati mdate sijui.
Hakuna.
Achana na crush.
Hakuna. Kwani una crushia mse alafu nini happen?
Sidhani kuna crush ishai lead to marriage hata.
Iko bana.
Ziko lakini.
Crush.
Wewe usikiangi high school sweethearts?
Ziko. Ziko.
Unless sasa dem alicrushia boy na boy ana option azinako tu.
Unacheki kwa wase wengi wenye wako kwa hii world. Vitu zi happen differently mbaya. Kuna mse mwenye sasa alipata tu dem vajo na akakuwa tu hivyo tu wake tu.
Hiyo ilikuwa iko story yangu, man.
Unacheki? Ah!
Bana, lakini sasa crush wacha baki crush.
Walai.
Hiyo wacha nikwambie.
Hakuna. Mimi siko na nyinyi.
Crush abaki tu crush. Hata pia mi hapo hapo nini nimemsupport tu.
Zi. Ukicrushia boy, mchapie.
Ai, nitakwambia kwani si ni sawa, nitakwambia yes nakucrushia, but sasa ni hivyo imeishia hapo.
Maybe ana feel hivyo about.
Si ati oh tunaanza kutafutana ati sijui can we what can we.
Ai. Hiyo mna waste opportunity. Ndio mnashindwa kupata love. Mnashindwa the love of
Sasa
We umepata love na crush wako?
your life ako wapi? Si ndio? Ring tu ndio iko.
Crush wako. Ni crush wako.
Si ndio?
aya, achana na mambo na crush.
But
Lakini wewe umekata kuchukua wisdom.
na kupata by the way, but the fact that nakuwa na
Crush wacha.
Tushakuona.
kwanza hii kucrush ya msee ni kudu nini? Inamaanisha ni type yako, si ndio?
Unamtaka tu yani.
But wewe si type yake.
Unataka ukuwe wako yani.
Si ndio?
Si ati mnataka nginyo, unataka kuwe wako.
Kwani atakuwa wangu alafu tukadle tu. Ai, unasema nini bana?
Huyu kijana upuzi. Sasa Michelle, kuna hii part ya wasupa shida yenu inakuanga nini? Unacheki unaweza kuwa na msupa, walai. Msupa ama crush shit kaa hiyo. Una text msupa ama umemcall, anakuchapia ati niambie.
Kwani unataka sasa niseme? Si uniambie.
Ama una text unaniambia Umejua hiyo shit? Sasa unaambia nani mm? Au ukishaniambia alafu.
Kuna
We sasa unapenda conversation ikiflow.
Wacha tu.
bana, wacha iflow, changamka.
Mimi nimekuletea story yangu ngori. Tena sasa nimeleta story mbili. Kuna hii story inaendelea alafu nimeintroduce ingine.
Kama unaona hiyo ndio reaction ya mpoa, sina maanisha adai story. Mbona bado
Be.
Sasa mnatudanganya face to face, mmenichangamkia mbaya.
unamtafuta mwingine?
Alafu kwa tenje,
Lakini kwa text. Kuna mwenye ashai niambia ati TY. Umemwishia tu birthday ni nini, umebonga ka poet you are.
Ulimtumia pesa?
Akatuma TY.
Ulimtumia pesa. Zi, ulimtumia pesa.
TY ni nini? Thank you.
Ulimtumia pesa.
Nituma kidogo lakini.
Na sasa abbreviation nyinyi mnadhani mmechanuka mkisema TY.
Si ndio maana ulipata TY. Mi hata situmiangi hiyo stuff.
As in, so useme tu thank you bana.
Hata nachukia watu wenye wananitext na abbreviations.
Jo, ati MSM sijui nini.
Ati
MSM ni gani?
Mi sijui mpaka saa hii. MSM ni nini?
Holy text. Holy, oh, ulikuwa like MS?
Ni wacha unasikia? Ni
M? Ah.
MSM. Sasa wewe utajuaje mzee?
hata mi
NKT kwanza alitudanganyanga bana.
nilishangaa.
NKT ni gani?
Unajua NKT? NKT alituambianga bana ati ni niko na kumatamu. Nilikuwa class 8 manze.
Ai, hizo ni when was that?
Tulifurahi.
Hiyo ni kitambo.
Kitambo.
Lakini ulikuwa viuni.
Sasa tumeambiwa.
Ulikuwa vala.
Unajua mnaje msijifanye mmesoma sana.
Ati to be honest, TBH. Ati what are you doing?
TBH.
Si uniulize, andika text. What are you doing?
Kuna what are you doing?
What are you doing?
Mimi nimeweka hadi ma full stop bana.
Hiyo ni W WAY.
WAY.
Hiyo ni ngori mzee.
But mimi napenda by the way wase wenye wako na hadi abbreviations bana.
WD.
We text.
Ndio ma TY sasa. Mieri
Wachana hiyo TY. As in mwenye
Mi heri.
Yeah, ndio maana huyo wa TY alikubamba.
Zi, kuna mwenye unacheki mwenye anatumia hizo lazima ako work.
Unajua una attract vitu zako zako. Kaje. Sasa work ni W.
Walai.
Hebu explain further.
Kienyeji haizi tuma TBH.
Ah, we kwenda huko.
Kienyeji.
Hii story yenu ya mavienyeji sijui nini. Sasa juu natumia abbreviation inamaanisha mi si kienyeji.
Unamaanisha uko work. Unajua to be honest.
Sasa work ni W. Mi niko W. Ni upuzi.
W in the chat.
Mi naweza prefer kuja na ksaksa.
Ah, bwana.
Hiyo mimi not tutaenda.
Wewe unasema nini bana?
Acha niende home.
Hata je story tukate show.
Acha niende home.
Mi ksaksa ndaenda.
Mi wacha niende home.
Niko poax.
Uko fiti?
Ai.
Ah, chillax.
Walai.
Your likes.
Uko on.
Alafu sasa kuna ile mimi nimekulike. Bana. Hiyo dem amekucrushia sasa.
Hizo nani ya kitambo?
Mimi nimekulike.
Hizo ni za millennials.
Kwa hivyo we uko sawa na kienyeji by the way. Hata walisema ride or die.
Siku zote. Siku zote. Mabadi.
Open wanaume vienyeji. Ngoja tukimalizia by the hiyo ndo swali nataka kuuliza actually.
Wanaume vienyeji wanakaaje?
You speak my mind.
Wanaume vienyeji wanakaaje? Juu mimi sijui.
Hebu tuambie.
Mimi sijui.
Mimi nacheki nikawa natoka Kitale. Hiyo ni according to me. Wale wa TY, sasa sio ni kienyeji.
Mama kuniua ndugu yangu.
Kwani wanaume vienyeji wanakaaje lakini?
Wanaume vienyeji wanakaaje?
Kwanza kienyeji ina mbona na speak mind yangu?
Okay, kienyeji ni nini?
Match nini?
Machi nini?
Made in nini?
Kienyeji ni nini? Describe kienyeji. Tuambie. We kwanza you are
Walai, by the way, kienyeji.
Mimi
so into vienyeji.
Juu msupa kienyeji ni
Tuambie.
msupa kienyeji mnaweza define, but chali kienyeji niyo sijui.
Define super kienyeji.
Msupa kienyeji. Ni msupa kwanza vile amevaa. Ameweka morals juu kushinda society, as in anajali society.
Sinaweza kuwa nimevaa hivi na mimi ni kienyeji tu bado.
Hapana.
Utajuaje?
hakuna.
Naweza kuwa nimevaa hivi alafu ukuje unisalimie nikwambie ksaksa.
Nyinyi kwanza mvae ngodha hii town. Vienyeji lazima wavae ngodha. Wanaongeza kamisi.
Hiyo ndio type yako.
Mnakumbuka baika kweli?
Hiyo ndio type yako.
Mambo zangu. Wewe kuja na kinyasa ya Manchester.
Alo.
Mimi ndo nitambao hadi asubuhi.
Aish.
Jasema nini?
Natoa tu hivi ati dress na kutana na kinyasa. Hello.
Mmesikia?
Jasema nini? Wewe sema nini wewe?
Ladies, ladies.
Hao natumia sports bra. Ule mwingine ako on. Jegi hata sijashikwa.
Mimi nataka dem ako on bana.
Hola.
What do you mean wewe kuja na makamisi? Kwani tunaishi 20 nini 205?
Sasa hiyo ndio kienyeji kwako.
Sasa hizo ni baadhi.
Na kwa sura, na kwa sura. Mna consider sura pia kama part of kienyeji?
Asura sasa.
Zi. Sura nayo zi.
Sura itategemea sasa. Unacheki ume set ma lip gloss unakafiti. Sasa kienyeji ni wa kulamba.
Alamba nini? Dom.
Si, si ndio?
Walai.
As in vienyeji wana mambo mingi yani.
Hata mimi sina.
Tasumbua nyinyi watu wa TY. Kwanza watu wa Kitale.
Ai, mi sawa.
Watu wa Kitale ama ni uongo?
Watu wa gani wa Kitale?
Mimi hadi nashangaa unakoje mweupe unatoka Kitale.
Mi si wa Kitale. Nimekaa huko.
Umekaa. Haya, sawa. Sasa episode mbao manze tukimalizia. Rumble round unaweza ambiaje watu?
Unacheki karibu ni switch off.
Nataka kugotea watu wa Kitale.
Wacha ni by the way, wase wa Kitale. Wase wa Kitale ni wangori by the way.
Wewe
Nyinyi wangori.
Ni wangori wako na manduthi.
from now wachana na Kitale.
As in wanajua wase by the way wajuangi beauty ya Kitale.
Mimi naona
So unafaa utembee Kitale ndio ujue
manduthi.
No, Kitale ni slow.
Kitale inakaa aje.
It's nice.
Yeah.
Mwende.
Ni place ya kukutuliza unacheki slow.
Kitale ni slow. Haina mambo.
Slow na hizo manduthi.
Haina mambo.
Kuna nduthi karibu so nne kwanza tu hapo tu stage.
Nduthi iko kila mahali saizi.
Sio ndio means of transport.
Hadi LD nduthi zimejaa.
Sio ndio means of
But Kitale ndio sasa nini
Unacheki?
transport.
capital city, capital ya manduthi. Nika Kitale ukimaliza shule hadi wewe nikidhani uko na senke mtaani.
Ni poa.
Of course siwezi kosa.
Nashukuru. Sasa ambia tu Kitale kitu.
Mi hata but wase wa Kitale ni wangori.
Ni wewe unasema.
Hiyo ni fact. Manze mi na appreciate the love sana. Nyinyi wase wangori. Manze huko tuna repeat, manze huko nje shughuli zenu ziendelee kusonga kila time. Alafu sisi kila day tuko high on God. Juu sisi hatuwezi weza hizi vitu zote zenye zina happen kwa hii world bila God, si ndio? So ni grace ya God kila time.
Hello.
Nyi shughuli yenu iende sana, iende sana.
Hello, hello, hello. Michelle, unaweza ambiaje watu?
Aki nilikuwa nataka kusema kitu lakini sasa ushaongelea stories za high on God, so
Uko high on.
So una echo what?
zi ilikuwa niseme you work on your foreplay game. Hivyo tu.
Walai. Ah, si, iko tu on.
Foreplay tu.
Haya, haya. Ushamaliza?
Sina mambo mingi.
Haya.
Umeambiwa huyu kijana hawako ni play. Anajijua. Ata watch.
Foreplay.
Tumesikia tutafanya kazi kwa foreplay. Tutadarana sana.
Wewe na nani?
Sisi na mbogi yetu.
Aha.
Si tunajijua? Sasa bana mimi naweza sema manze kitu nimelani wiki. Kuna shit inaitwa purpose manze, hiyo shit ni underrated.
Walai.
Ukikabila purpose utakanika usongi.
But ukishapata purpose, kitu itakuamsha asubuhi ufanye shit. Hiyo kitu itakuweka on angalau kitu kaa hiyo. So kwa kila kitu unadu, tafuta purpose tu. Purpose ni kitu fiti, na purpose si lazima tiko kitu bigi. Purpose inaweza kuwa labda unatakanga tu labda kuchange life ya msee mmoja, kubonga na wasee. Na kama tuko high on God.
Wala. Jo.
Episode mbao, si ndio? 20 kwa heshima ya nini?
Mbao. 20.
Kwa heshima ya kumbao, au sio?
Walai.
Bana, peace out, peace out.